Kitabu cha Ayubu sura ya 33 na ya 34. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Naomba tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya wakati ambao unatuwezesha kusoma neno lako la uzima. Tunaamini Mungu uko pamoja nasi. Hekima yako imetutunza na kutuongoza. Yesu Kristo uliye nuru na uzima, uliyejimimina katika msalaba ili kutupa wokovu. Tunaomba kwa neno hili tuendelee kuokolewa na maisha yetu yaendelee kuwekwa huru na kutengwa na vifungo vyote vya yule mwovu. Tuendelee kuwa salama katika mikono yako, katika uhuru wa kumwabudu Mungu, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Wapendwa, tunaendelea mbele kusoma kitabu cha Ayubu, ambapo siku ya leo tutasoma ile sura ya 33 na ya 34. Katika sura ya 33 ya kitabu hiki tutaangalia juu ya muombezi, na katika sura ya 34 tutaangalia juu ya hotuba ya pili ya Elihu. Tutaangalia makosa ya Ayubu, pia tutaangalia juu ya haki ya Mwenyezi Mungu, tutaangalia juu ya uwezo wa Mungu mwenye haki, tutaangalia juu ya uasi wa Ayubu. Naam, haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project kwa ajili ya kuanza rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 33. Walakini Ayubu, nakuomba usikilize matamko yangu, ukayasikilize maneno yangu yote. Tazama basi, nimefunua kinywa changu, ulimi wangu umenena kinywani mwangu. Maneno yangu yatatamka uelekevu wa moyo wangu, na hayo niyajuayo midomo yangu itayanena kwa unyofu. Roho ya Mungu imeniumba, na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Kwamba waweza nijibu, yapange maneno yako sawasawa mbele yangu, usimame. Tazama, mimi ni mbele ya Mungu kama ulivyo wewe, mimi nami nilifinyangwa katika udongo. Tazama, utisho wangu hautakutia hofu wewe, wala sitakulemea kwa uzito. Hakika umenena masikioni mwangu, nami nimesikia sauti ya maneno yako, ukisema, mimi ni safi, sina makosa, sina hatia, wala hapana uovu ndani yangu. Tazama, yuaona sababu za kufarakana nami, hunihesabu kuwa ni adui yake. Hunitia miguu yangu katika mkatale, na mapito yangu yote huyapeleleza. Tazama, nitakujibu, katika neno hili huna haki. Kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mwanadamu. Nawe kwani kumnung'unikia kwa vile asivyotoa hesabu ya mambo yake yote? Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amwondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga. Yeye hutiwa adabu kwa maumivu kitandani mwake, na kwa mashindano yaendeleayo daima mifupani mwake. Hata roho yake huchukia chakula, na nafsi yake huchukia nyama nzuri. Nyama ya mwili wake huliwa isionekane, na mifupa yake isiyoonekana yatoka nje. Naam, nafsi yake inakaribia shimoni, na uhai wake unakaribia waangamizi. Kwamba akiwapo malaika pamoja naye mkalimani, mmoja katika elfu, ili kumwonyesha binadamu hayo yampasayo, ndipo amwoneapo rehema na kusema, mwokoe asishuke shimoni, mimi nimeuona ukombozi. Nyama ya mwili wake itakuwa laini kuliko ya mtoto, huzirudia siku za ujana wake. Yeye humwomba Mungu, naye akamtakabalia, hata auone uso wake kwa furaha, naye humrejeza mtu haki yake. Yeye huimba mbele ya watu na kusema, mimi nimefanya dhambi na kuyapotosha hayo yaliyoelekea, wala sikulipizwa jambo hilo. Yeye ameikomboa nafsi yangu isiende shimoni, na uhai wangu utautazama mwanga. Tazama, hayo yote ni Mungu anayeyafanya mara mbili, naam hata mara tatu kwa mtu, ili kurudisha roho yake itoke shimoni, ili atiwe mwanga kwa mwanga wa walio hai. Angalia sana, e Ayubu, unisikilize; nyamaza, mimi nitasema. Kama una neno la kusema, nijibu. Nena, kwani nataka kukuhesabia kuwa na haki. Kama sivyo, unisikilize mimi.
Nyamaza, nami nitakufunza hekima. Mlango wa 34. Tena Elihu akajibu na kusema, sikilizeni maneno yangu, enyi wenye hekima, tegeni masikio kwangu, ninyi mlio na maarifa. Kwa kuwa sikio huyajaribu maneno, kama vile kaakaa lionjavyo vyakula. Na tujichagulie yaliyo na uelekevu, na tujichagulie yaliyo na uelekevu, na tujue wenyewe yaliyo mema. Kwani Ayubu amesema, mimi ni mwenye haki, naye Mungu ameniondolea haki yangu. Nijapokuwa mwenye haki, nimehesabiwa kuwa mwongo, jeraha yangu haiponyeki, nijapokuwa sina makosa. Je, ni mtu gani mfano wa Ayubu, anywaye mzaha kama maji? Atembeaye na hao watendao uovu, na kwenda pamoja na watu wabaya. Kwa kuwa amenena, haimfai mtu lolote kujifurahisha na Mungu. Kwa hiyo nisikilizeni, enyi wenye fahamu. Mungu asidhaniwe kutenda udhalimu, wala Mwenyezi kufanya uovu. Kwani atamlipa binadamu kwa kazi yake, naye atamfanya kila mtu kuona sawasawa na njia zake. Naam, hakika Mungu hatatenda mabaya, wala Mwenyezi hatapotosha hukumu. Ni nani aliyemwagiza kuiangalia dunia? Au ni nani aliyemwekea ulimwengu huu wote? Kama akimwekea mtu moyo wake, akijikusanyia roho yake na pumzi zake, wenye mwili wote wataangamia pamoja, nao wanadamu watarejea tena kuwa mavumbi. Ikiwa unaufahamu, sikia neno hili, isikilize sauti ya maneno yangu. Je, atatawala mtu aichukiaye haki hata mmoja? Nawe je, utamhukumia makosa aliye na haki na mwenye nguvu? Je, inafaa kumwambia mfalme, wewe umwovu? Au kuwaambia wakuu, ninyi ni wabaya? Sembuse huyo asiyependelea nyuso za wakuu, wala hawajali matajiri kuliko maskini? Kwani wote ni kazi ya mikono yake. Hufa ghafula hata usiku wa manane. Watu hutikisika na kwenda zao, nao mashujaa huondolewa pasipo mkono wa mtu. Kwani macho yake ya juu ya njia za mtu, naye huiona mienendo yake yote. Hapana weusi wala hilo giza tupu, wawezapo kujificha watendao udhalimu. Kwani yeye hana haja ya kumfikiria mtu zaidi, ili aende mbele za Mungu ahukumiwe. Yeye huwavunjavunja mashujaa pasina kuwachunguza, na kuwaweka wengine mahali pao. Kwa sababu hiyo yeye huyatafiti matendo yao, naye huwapandia usiku wakaangamia. Yeye huwapiga kama watu wabaya, waziwazi mbele ya macho ya wengine, kwa sababu walikengeuka, wasimwandame yeye, wasikubali kuzishika njia zake hata moja. Hata wakafanya kilio cha maskini kumfikilia, naye akasikia kilio cha hao wateswao. Akitoa utulivu yeye, ni nani awezaye kuhukumia makosa? Akificha uso wake, ni nani awezaye kumtazama? Kama hufanyiwa taifa au mtu mmoja, ni sawasawa, kwamba huyo mpotovu asitawale, pasiwe na kuwatega watu. Kwani kuna mtu aliyemwambia Mungu, mimi nimevumilia kurudiwa, ingawa sikukosa. Nisiyoyaona nifundishe wewe, kama nimefanya uovu sitafanya tena? Je, malipo yake yatakuwa kama upendavyo wewe, hata ukayakataa? Kwani yakupasa wewe kuchagua, si mimi. Kwa sababu hiyo sema uyajuayo. Watu walio na akili wataniambia, naam, kila mtu mwenye hekima anisikiaye. Huyo Ayubu amesema pasipo maarifa, na maneno yake hayana hekima. Laiti Ayubu angejaribiwa hata mwisho, kwa kuwa amejibu kama watu waovu. Kwani huongeza uasi juu ya dhambi zake, apiga makofi kati yetu, na kuongeza maneno yake kinyume cha Mungu.